Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliosema mmejengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatawashinda. Asante Bwana, kwa kuwa kweli tumejengwa juu ya mwamba. Tumejengwa juu ya mwamba kihuduma, tumejengwa juu ya mwamba kiuchumi, tumejengwa juu ya mwamba kiafya, tumejengwa juu ya mwamba kikazi, tumejengwa juu ya mwamba kimaendeleo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninatambua Bwana, malango ya kuzimu yapo kila mahali, yamezunguka watoto wangu, yamezunguka washirika wangu, yamezunguka watendakazi wangu, yamezunguka kila mahali, lakini tunakushukuru kwa kuwa wewe umesema tumejengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatatushinda. Nami kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninaenda kubomoa na kuvunja kila malango ya kuzimu, malango ya kuzimu yaliyokaa kwenye maisha ya watu, yaliyokaa kama ugonjwa, yaliyokaa kama uchawi, yaliyokaa kama uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, na yasukuma hayo malango ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninayavunja hayo malango ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, yaliyoketi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 24 na ule mstari wa 7, inukeni enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ninazungumza na malango yaliyosimama, yawe malango ya kuzimu, yawe malango ya uganga, yawe malango ya uchawi, yawe malango ya familia, yawe malango ya ukoo, yawe malango ya mji, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu ninaenda kuyaangusha kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninaangusha hayo malango ya magonjwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yoyote yaliyokaa mahali popote, yaliyoketi mahali popote, yaliyosimikwa mahali popote, yamesimikwa na wanadamu, yamesimikwa na uchawi, yamesimikwa na uganga, yamesimikwa na mashetani, kila aina ya magonjwa na majina yake, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Yawe yana majina ya kigeni au yana majina ya hapa, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Yawe na majina ya kikabila kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu ndo mtafsiri wa makabila yote, ndo mtafsiri wa lugha zote, ndo mtafsiri wa majina yote. Ninaangusha hayo malango kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila kuta zilizosimama, kila kuta zilizokaa, kila kuta zilizokaa kaziegesha kama malango kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, naziangusha asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, naziangusha asubuhi ya leo kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninatamka kwenye ulimwengu wa roho na ninatamka kwenye ulimwengu wa mwili kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila taarifa za kuzimu, kila taarifa za uharibifu zilizosimama kama malango kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nasema achilia kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo afya, achilia hiyo kazi, achilia hiyo biashara, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo uchumi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Malango yaliyokaa kama majoka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, ndipo Nehemia akasema nalipita mlango wa joka wa kuingilia majoka kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana mji ukawa unalindwa na malango ya majoka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila lango lililokaa kama joka, lililoinama kama joka, lililosimama kama joka, lililojiinamisha kama joka, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Imeandikwa neno la Bwana ni kama upanga, katika jina la Yesu ninafyeka hayo majoka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninayafyeka yote hayo majoka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kazi zote, ninaharibu madhabahu zote, ninaharibu uweza wote, naharibu nguvu zote, naharibu tawala zote, naharibu mamlaka zote, ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo kila mahali palipofunga katika jina la Yesu. Na pafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Iwe mtu kafungwa kiuchumi, iwe mtu kafungwa kibiashara, iwe mtu kafungwa kikazi, iwe mtu afungwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ninapafungua kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Iwe mtu kafungwa kimasomo kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Iwe watoto wake wamefungwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninautuma moto kila mahali, mahali hapo natuma moto, mahali hapo palipo natuma moto, na mahali hapo palipo natuma moto katika jina la Yesu. Imeandikwa neno la Bwana ni kama moto urao, natuma moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Vita yoyote mtu aliyopitia usiku wa leo, vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu ninaishinda ile vita kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Iwe vita ya mapanga, iwe vita ya malungu, iwe vita ya mikoba, iwe vita ya uchawi, iwe vita ya kila aina kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, na iangusha hiyo vita kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa damu ya mwana kondoo tulishashinda, kwa damu ya mwana.
Mwana-Kondoo tulishashinda, kwa damu ya Mwana-Kondoo tulishashinda, kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu tulishashinda hiyo vita, tulishashinda huo uchawi, tulishashinda hayo magonjwa, tulishashinda hiyo njaa, tulishashinda huo maskini, tulishashinda hiyo dhiki, tulishashinda kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninavipanga vita na kila malango, na vipanga vita na kila uharibifu, na vipanga vita kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Malango ya familia yanayozuia tusifanikiwe, yanayozuia tusipate, tusipige hatua, yanayozuia kazi zetu, yanayozuia uchumi wetu, yanayozuia afya yetu, yanayozuia, kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Na yaangusha asubuhi ya leo, na yaangusha asubuhi ya leo, na yaangusha asubuhi ya leo kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo, bila kujua kichuguu kilichotulogea kwa damu ya Mwana-Kondoo, bila kujua kaburi lililobeba maoni, lililobeba manuizo juu yetu kwa damu ya Mwana-Kondoo, bila kujua njia panda iliyotumika kutufungia kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Ninasema bila kujua mti uliotumika kunifunga kwa damu ya Mwana-Kondoo, iwe mbuyu kwa damu ya Mwana-Kondoo, iwe mzambarau, iwe mwashera, mti wa aina yoyote ninaofahamu na nisiofahamu, ninaangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaufyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha katika jina la Yesu kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Ninaharibu kazi zote, ninaharibu madhabahu zote, ninaharibu uweza wote wa giza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mahali ulipokalia, mahali ulipotokea, mahali ulipojisimikia, kwa damu ya Yesu Kristo ninaangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lango la mauti katika jina la Yesu lililokaa kwenye familia, kwa damu ya Mwana-Kondoo linamuinda na huyo, linamuinda na huyo, linamuinda na huyu katika jina la Yesu. Hilo lango la familia kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu ninaliangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo, naliangusha katika jina la Yesu, naliangusha hilo lango la familia kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe kaburi uliokwisha meza huyo, mteme kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Ewe jeneza ulioandaliwa na kupasua kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, kimbia katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, na mauti itawakimbia. Nami kwa damu ya Mwana-Kondoo na agiza mauti ianze kunikimbia leo, sio siku ya mwisho, ianze kunikimbia leo, ianze kumkimbia huyo leo, ianze kukimbia huyo mama leo, ianze kumkimbia huyo mtoto leo, ianze kumkimbia huyo kijana leo katika jina la Yesu. Roho ya kifungo, kifungo cha nywele, kifungo cha kucha, kifungo cha nyayo, kifungo cha ufahamu, kifungo cha damu, na kuangusha katika jina la Yesu, na kuangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu, na kuangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kila damu iliyomwagika ikakaa kama lango la madhabahu, ikakaa kama lango la laana, ikakaa kama lango la uharibifu, iwe damu ya wanyama, iwe damu ya kuku, iwe damu ya ndege, iwe damu ya wanyama ng'ombe, iwe damu ya mbuzi, kondoo, mbwa, iwe damu ya aina yoyote, katika jina la Yesu. Imeandikwa, damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya Habili. Kwa damu ya Yesu naitumia damu ya Yesu kufungua hiyo nyumba, naitumia damu ya Yesu kufungua hiyo afya, naitumia damu ya Yesu kufungua hiyo maisha, naitumia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 na kipasua hicho kitanda ulichokilalia, kitanda cha kuzimu kinachokuita kwenye mauti, na kipasua kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hilo shuka ulilojifunika, hilo shuka lililotumwa kama mtego, na lichana chana kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hicho kibuyu kilichofunga kwako katika jina la Yesu, na kipasua kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hiyo hirizi na ichana kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hapo mlangoni kwenye kizingiti palipofukiwa kitu, na kipasua, na chimba chini, na kitoa, na kichoma moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Naagiza malaika wapazunguke hapo, naagiza malaika wasimame hapo, naagiza malaika wakae hapo, naagiza malaika kila mahali kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Natuma malaika kila mahali kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu kuangusha malango yote, kuangusha malango yote. Leo ninashughulika na malango, malango ya familia, nashughulika malango na malango ya ukoo, nashughulika malango, malango ya mtaa, nashughulika na malango, malango ya utasa, malango ya kila aina katika jina la Yesu. Nashughulika na hayo malango kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, na yalipua kwa damu ya mwana kondoo, na yalipua katika jina la Yesu, maana imeandikwa lango ni moja tu, lango ni Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo malango yote yanayozuia uharibifu, yanayoleta uharibifu, yanayozuia uzima, yanayozuia afya, na inayaangusha.
Katika jina la Yesu, malango yote yanayotamka magonjwa, yanayotamka mauti, yanayotamka misiba, yanayotamka uharibifu, yanayotamka umaskini, yanayotamka kuachana, yanayotamka laana, na yaangusha kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Napanda malango, malango ya ushindi, napanda malango, malango ya uzima, napanda malango, malango ya baraka, napanda malango, malango ya afya, napanda malango, malango ya uhai kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninatamka baraka, ninatamka baraka, ninatamka baraka, natamka ushindi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hii ni siku ya kutoka kwenye mateso yako kwa damu ya mwana kondoo. Unatoka kwenye hayo malango yako katika jina la Yesu. Unatoka kwenye hiyo shida yako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nyanyuka, tembea, nyanyuka, tembea, nyanyuka, tembea, nyanyuka, tembea, nyanyuka, tembea. Jipe nguvu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Jipe nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Nasema jipe nguvu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, saa ile ya kusali, Petro na Yohana walikuwa wakienda kwa hekaluni kusali, ndipo alipokuwa wakienda kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kulikuwa na muombaji aliyokuwa amekaa kwenye mlango uitwao Mzuri. Alipowaona alitarajia atapata fedha, lakini Petro akamwambia, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu simama uende katika jina la Yesu. Akamshika mkono akamuinua. Nami nautuma mkono wangu unakushika kitandani, unakiinua, inuka kwa damu ya mwana kondoo. Na ushika mkono wangu unakushika kwenye uchumi, unakuinua, inuka kwa damu ya mwana kondoo. Na utuma mkono wangu unakushika kwenye kazi na kuinua, inuka kwa damu ya mwana kondoo. Na utuma mkono wangu unakushika mahali popote, unakushika uliposhindwa na kuinua, inuka kwa damu ya mwana kondoo. Uliokwisha kata tamaa na kuinua, inuka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Na kuinua, inuka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Aya, inuka, tembea kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Unaona mauti hii hapa, unaona shida hii hapa, unaona kushindwa, inuka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima wako, ninatangaza uzima wako, ninatangaza uponyaji wako, ninatangaza ushindi wako, ninatangaza nguvu yako na kutangazia kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai. Ameniambia lolote nitakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalokuwa limefungwa na mbinguni litakuwa limefungwa na duniani. Na kuagiza kwa jina la Yesu, nimefunga kwako misiba, nimefunga kwako magonjwa, nimefunga kwako uharibifu, nimefunga kwako laana, nimefunga malango yote yanayokusumbua katika jina la Yesu. Ameniambia nitakachokifungua duniani kitafunguliwa na mbinguni, na nitakachokifunguliwa mbinguni kitafunguliwa na duniani. Nimefungulia baraka, nimefungulia uzima, nimefungulia ushindi, nimefungulia mafanikio, nimefungulia neema katika jina la Yesu. Simama utembee, simama uende, simama kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nenda kiuchumi, nenda kiafya, nenda kiuzima, nenda kiushindi. Umeyashinda hayo malango kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, amen. Sema tu asante Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, amen. Kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, amen. Nimeshapokea uzima, amen. Ameshafunguliwa, amen. Ameshabarikiwa, amen, amen, amen. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, amen.